Shaka ujambo mtazamaji, na karibu katika Hali Halisi kutoka hapa Tumaini TV. Kwamba utakumbuka kwamba Afrika ilipata mgonjwa wa kwanza wa COVID-19 tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2020, na kama mwezi mmoja baadaye hivi, na hii ilikuwa ni Machi 11, Shirika la Afya Duniani WHO likatangaza kwamba hili sasa ni janga la kidunia. Na kutokea hapo nchi mbalimbali barani Afrika kama ilivyo nchi nyingine nje ya bara hili zikawa zinachukua hatua mbalimbali. Tunajua hadithi zote za kunawa mikono, kuweka umbali kati ya mtu na mtu, kuvaa barakoa, kuepuka mikusanyiko na hali kadhalika, pengine kukaa nyumbani, kuangalia namna gani uende dukani au uagize vitu dukani uletewe nyumbani. Alimradi kila nchi ilikuwa ikichukua hatua kadhaa, na mwendo ulikuwa huo huo barani Afrika kwa tafasiri tofauti tofauti tofauti. Lakini bado kulikuwa na changamoto kadhaa ambazo zimejitokeza. Kuna masomo kadhaa yamejitokeza, na Afrika sasa inabidi ikae mguu sawa na kuangalia nini hasa ambacho tunajifunza kutokana na janga hili, na hiki ndio ambacho tunakiangalia. Lakini kuna jambo moja kubwa na ni muhimu kulifahamu, nalo ni kwamba je, unafahamu kwamba chanjo, utaalamu wa chanjo ulitoka Afrika na kwenda kupelekwa katika nchi za nje ya bara la Afrika na hasa hasa Marekani? Pengine tupate makala hii fupi ya Mary Yuda kwa pitio hili la kwamba Afrika ilipeleka chanjo Ulaya.
Ukweli ni kwamba huwezi kuzungumzia ugunduzi wa chanjo dhidi ya magonjwa bila kuitaja Afrika. Afrika ndiyo iliyogundua sayansi ya chanjo. Utaalamu wa chanjo ulifika Amerika kupitia biashara ya utumwa. Watumwa wakisafirishwa katika hali mbaya na kupatwa na magonjwa na kutaabika, waliweza kufika salama sokoni. Mwaka 1706 mtumwa mmoja alinunuliwa kutoka Afrika Magharibi na kufikishwa katika jiji la Boston, Marekani. Huyu alinunuliwa na tajiri mtata aliyefahamika kwa jina la Cotton Mather. Alimnunua mtumwa huyu. Wamiliki wa watumwa walikuwa na majukumu mawili. Kwanza, kuhakikisha watumwa wanabatizwa na kupata majina mapya, na pia wanajua kusoma, kuhesabu na kuandika. Mtumwa huyu alibatizwa na kupewa jina la Onesimus, jina ambalo maana yake ni mtumwa wa manufaa. Wakati huo Amerika ilikuwa ikishambuliwa na ugonjwa wa ndui ambapo watu 844 walikuwa wamekufa kwa ndui. Hawa walikuwa ni asilimia 14 ya wakazi wa Boston. Onesimus akamwambia tajiri wake kwamba wao katika kupambana na ugonjwa huo walikuwa wakichota usaha kwa kidole kutoka kwa mgonjwa na kuupaka usaha huo kwenye kidonda cha mtu mzima. Mtu huyo mzima atakuwa amepata kinga na ataugua ugonjwa huo, na yeye ndiyo alivyofanya na ndiyo maana hajaugua. Tajiri Mather hakuamini habari hizo na hakuna aliamini kwa kuwa ni ujuzi uliotolewa na mtu mweusi. Mwaka 1721 Daktari Zabdiel Boylston aliamua kujaribu chanjo hii kwa watu 242 ambapo ni watu sita kati yao ndio waliougua na kufariki. Baadaye sayansi ikaendelezwa kuanzia chanjo kutoka kwenye ndui ya ng'ombe hadi maabara, na hata ilipofika mwaka 1980 Shirika la Afya Duniani likatangaza ndui imekwisha duniani.
Naam, bila shaka umeiona hiyo makala ikielezea kwamba Waafrika walipeleka elimu ya chanjo, na huyu bwana alikuwa anatoka Afrika Magharibi akapelekwa utumwani Amerika, Boston, na akajaribu kuelezea jinsi ambavyo wao wanajikinga na maradhi mbalimbali. Tunaweza kusema huo ndio ulikuwa mwanzo wa elimu ya au utaalamu juu ya swala la chanjo. Sasa leo katika kipindi hiki cha Hali Halisi tunaangalia swala zima la chanjo ya COVID-19. Je, Afrika ichukue mkondo gani? Afrika ishike njia ipi? Ndicho ambacho tunakiangalia katika siku ya leo. Na katika mjadala huu wakiwa na habari na wageni wangu hapa ninaye Theophil Makunga. Karibu sana Theophil Makunga.
Asante.
Mwandishi wa habari mkongwe na kwa kweli ni nguli, na tutategemea kupata uzoefu wake katika kuchambua swala hili. Lakini halikadhalika naye Alex Kachelewa. Alex Kachelewa, karibu sana.
Naam, asante sana.
Ya, Alex Kachelewa ni mwandishi wa habari lakini pia ni mhariri wa gazeti la Tumaini Letu. Nashukuru sana kuwa nanyi leo na natumaini mtazamaji atafaidika cha kutosha. Tukiangalia kama mwaka mzima hivi umepita, tunaweza kusemaje linapokuja swala la kwamba kabla tujaangalia chanjo kama suluhisho kati ya masuluhisho yaliyopo katika kupambana na COVID-19, tuangalie katika mwaka huu mzima Afrika inaweza kupata somo gani kutokana na COVID-19. Nianze na Makunga.
Asante Mabuga. Nafikiri Afrika tumeingia kwenye hili janga, huwezi ukajiandaa kwa ajili ya janga, lakini ni kama tumetumbukia kwenye janga kwa sababu ya hali halisi ya dunia kwa sasa, kwa sababu majanga yalikuwa yanatokea huko nyuma, na kutokana na watu kutembeleana, ile kule kuenea kwa janga kulikuwa ni kudogo sana huko nyuma kuliko miaka ya hivi sasa. Sasa hivi kwa mfano tukiangalia hilo janga la corona ambayo ugonjwa ni COVID-19 umeanza China, lakini kwa kipindi kifupi sana, kwa muda mfupi sana, kwa sababu ya watu kutembeleana kibiashara, kimichezo, kinini, huo ugonjwa ukaenea dunia nzima kwa muda mfupi sana. Sasa kwa sababu hiyo Afrika nayo ikawa vile vile ikatumbukia kwenye janga kama hili. Kwa hiyo janga la corona kwangu mimi naona kwamba inatakiwa kweli kuwa na kuchukua hatua za haraka haraka, kwa sababu ueneaji wake umekuwa ni wa kasi sana mpaka vijijini sasa hivi. Zamani ilikuwa ni Dar es Salaam peke yake, kwa sababu Dar es Salaam tulikuwa tunapata wageni kutoka huko nje, lakini sasa hivi inaenda mpaka vijijini. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana kufuata vile vipengele ambavyo Wizara ya Afya inatuambia, WHO inatuambia kwamba tunatakiwa tufuate vitu gani ili kujikinga na COVID-19.
Nachukua kwako jambo moja muhimu sana kwamba lazima tujiandae, lakini hatuwezi kujiandaa na majanga ambayo hatujui kama yatatokea. Lakini ni mtazamo wa Bill Gates kwamba sasa kutokana na kujifunza kuwepo kwa corona, kuwepo kwa COVID-19, basi sasa dunia ianze kuwa na maandalizi ya kwamba jambo lolote likitokea, basi dunia iwe imejiandaa kwa namna yoyote ile. Anasema Bill Gates, na ndio ushauri wake kwa dunia. Lakini unafikiri Afrika inaweza kuchukua ushauri huu, Alex?
Naam, nafikiri Afrika inaweza ikachukua ushauri na kufanyia kazi, lakini kama ambavyo unaweza kufahamu nchi nyingi za Afrika bado ziko nyuma kiuchumi, na hivyo janga, kwa mfano janga la corona limeweza kuleta athari kubwa sana kwa nchi nyingi, na hasa zilipoingia katika mfumo ule wa kusalia majumbani pasipo kwenda kwenye shughuli za uzalishaji. Kwa hivyo utakuta zimerudi nyuma zaidi. Kwa hiyo kwa mfumo wa kujipanga kukabiliana na majanga kama ambavyo Mr. Makunga alizungumza, kwa nchi za Afrika bado zinatakiwa zichukue ushauri huo na kujijengea uwezo wa kujiwekeza katika kuyadhibiti majanga ya staili hiyo kama yanapoweza kutokea. Lakini nafikiri kwa namna nyingine pia kulingana na asili ya maisha ya Kiafrika, majanga ya namna hiyo na majanga mengineyo, nafikiri namna ya kukabiliana nayo kuna kuwaga na changamoto fulani fulani. Sasa kwa mfano corona ilipoingia, sema corona wakati inapoingia iliweza kuleta mashida makubwa. Mi nitaka nitoe mfano mdogo kuhusiana na hiyo kauli ya Bill Gates kwamba kwa mataifa ya Afrika na kwa mifumo ya maisha tuliokuwa nayo ni ngumu kupractice hiyo system, kwa sababu kwa mfano ukiangalia level ya wataalam tuliokuwa nao Ni wataalamu, lakini katika mazingira ambayo hatujipangi katika kukabiliana na hizo changamoto za staili hiyo. Sasa sijui tuchukue, lakini tujipange na kujiimarisha kiuchumi, lakini hali kadhalika kujiimarisha katika level za wataalamu. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi mataifa mengi yanajaribu kukimbia kimbia kuipokea chanjo. Yapo wanaopokea, yapo ambayo yanakimbia kwa namna moja nyingine, na hiyo ni wasiwasi kwamba je, inawezekana hiyo chanjo ni kitu gani?
Chanjo itakuwa kitu gani?
Na je, kweli chanjo hiyo itawalinda watu katika maeneo fulani fulani?
Tutaliangalia baadaye kidogo.
Sasa nafikiri ushauri huo tuweza kuchukua, lakini kwa kujipanga na tahadhari hizo.
Lakini pengine kwa hivyo ulivyoeleza mambo yanavyokwenda na mazoea na pengine utamaduni na desturi, unafikiri nani anaweza akakaa akaongoza bara la Afrika na watu wakamsikia wakasema sasa jamani, tufanye hivi? Afrika inaweza kuwa na sauti moja ya namna hiyo, Alex?
Nafikiri Afrika inaweza kuwa na sauti hiyo kwa sababu kama unavyofahamu Afrika ina muungano wa vyama au tuseme mashirikisho yale.
Lakini unafikiri Afrika sasa ina mtu kama Gaddafi aliyekuwa akizungumza anasikika kote, anachangia pia katika mikakati mbalimbali kwa maana ya uwezo wa kiuchumi.
Sasa kupitia
Afrika ina labda leo inaye Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa akiongea kitu watu wanasikika wanasema yes, huyu amezungumza jambo. Afrika kuna mtu wa kuongoza huo mkakati wa namna hiyo
Afrika watu wa namna hiyo wapo, isipokuwa naweza kuzungumza kwamba nitakwambia hapo punde, ila nataka kusema ni kwamba watu wa namna hiyo wapo, lakini kutokana na mifumo ya maisha na kuingiwa kwa siasa zile za naweza kusema za kiubinafsi.
kama nani? Kama nani?
Kwa hiyo kila mmoja anataka kutengeneza himaya ambayo inataka kutoka kwenye mrengo wa umoja wa kuwa na mipango ya pamoja kama Afrika kwa ajili ya kujiendeleza wao wenyewe, lakini pia kutengeneza mifumo ya kujiongoza kwa misingi thabiti. Kwa mfano hata ingewezekana hata Afrika tungefika mahala tungeweza kuwa na chanjo yetu. Kwa bwana, sisi wataalamu wetu wamekutana, wamefanya mipango na wamefanya tathmini, wamefanya tafiti za kutosha, wamejiridhisha kwamba this is chanjo ya Afrika. Kwa hiyo sisi tungeweza hata kuexport kupeleka nje.
Chanjo.
Sio lazima tutoke sisi kutoka nje ije kwetu, unaona?
Asante sana.
Sasa ubinafsi wa kisiasa, naweza kutumia neno hilo, ndio umeleta kuwafanya hawa watu asipatikane mmoja mwenye sauti nzito.
Ubinafsi wa kisiasa. Tuchukue hilo neno ubinafsi wa kisiasa, tuanze na Makunga. Ubinafsi wa kisiasa. Kwa maana ndio maana nafikiri ndio chanzo anachojaribu kutueleza Alex kwamba ndio maana unaweza kukuta hata katika tafasiri ya ugonjwa wenyewe COVID-19 kila nchi ina mtazamo wake na mitazamo inatofautiana kiasi ambacho nchi nyingine hata unaweza ukakuta maelewano yameegemea kwenye yani siasa zimeegemea kwenye hapo, tunakubaliana au tusikubaliane. Makunga.
Kumtegemea mtu mmoja kwamba anaweza akabeba Afrika katika kufanya maamuzi kuhusu kupambana na COVID-19. Nafikiri tutakuwa tunafanya makosa kwa sababu sasa hivi tunaishi kwa mifumo ya dunia. WHO, Shirika la Afya Duniani, limekabidhiwa dhamana ya kusimamia masuala ya afya duniani. Kuna WHO ni taasisi ya Umoja wa Mataifa ambayo ina ofisi zake barani Afrika, ambayo ile ofisi ya bara la Afrika kazi yake ni kuratibu shughuli za afya katika nchi za Afrika. Kwa hiyo kwa kutegemea ile shirika tunaweza tukapata mwongozo mzuri na tunaweza tukapeleka mawazo yetu kwenye lile shirika ya namna ya kupambana na COVID-19. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna uwezekano wa kumpata mtu mmoja akasimamia kwa niaba ya Afrika, lakini kuna taasisi ambayo inaweza kufanya kazi hiyo.
Mfumo wa kitaasisi, pengine ni nafasi ya mfumo wa kitaasisi kufanya kazi yake.
Yes. Ndio.
Lakini pia hapa tunapata uzoefu mwingine Makunga, kwa sababu uko kwenye tasnia muda mrefu, huko nyuma na hasa sasa wakati unaibuka ugonjwa wa kichaa cha ng'ombe, mad cow disease.
Na.
Magazeti ya nje yaliandika tena kwa sauti kubwa kabisa kwamba lile bara bingwa wa kuzusha magonjwa sasa limetuletea ugonjwa mwingine wa kichaa cha ng'ombe. Lile bara kuu la giza, dark continent.
Na nakumbuka kulikuwa na habari kubwa kabisa, magazeti makubwa ya Uingereza yaliondoka na hiyo habari. Tukiakisi hilo na hiki ambacho kimetokea kwenye COVID-19, tunaweza kusemaje? Afrika inapata nafuu tangu kule kusema kwamba ukimwi ulianzia Afrika. Afrika ndio bara la magonjwa, vita, umaskini. Tunaweza kusemaje kwenye hili?
Sio hiyo tu, na Ebola.
Na Ebola.
Na Ebola nayo ni Afrika.
Ni Afrika.
Mimi kwa mtazamo wa kiuandishi na mimi kwanza Waingereza wanasema, Kiingereza wanasema blessing in disguise. Kwamba corona haikuanzia Afrika. Pengine ingeanzia Afrika, ile spread yake ya corona isingekuwa kubwa kama ilivyoanzia China na kuenea duniani kwa sababu ya movement. Na hata hawa watu ambao wanatuambia ile dark continent wangeweza kabisa kusema kwamba huu ni ugonjwa wa Afrika. Lakini yote kwa yote magonjwa yalitokea, lakini pace ya jumuiya ya kimataifa kupambana nayo kwa yale magonjwa ambayo yameanzia Afrika, pace yake ya kutatua tatizo imekuwa ndogo sana. Lakini kwa pace ya hii COVID-19 ilivyoanzia China na kweli na kuenea duniani katika kipindi kifupi, ndio maana kuna makampuni mengi sana yamejiingiza ili kupata chanjo ya kufanyia kupambana na hiyo.
Lakini kuna kingine Alex, watu walikuwa wanategemea kwamba kwa sababu Afrika na miundombinu kama ulivyosema iko chini, wataalamu na pengine vituo vya kutoa huduma na kadhalika, na kwamba pengine vifo vitakuwa vingi sana baada ya COVID-19 kufika barani Afrika, na nchi nyingine zikajiandaa kwamba viwanja vya mpira vikapelekewa vitanda maelfu kwa maelfu, kwamba wanajiandaa kwa vifo, yani barabarani vitakavyokuwa, lakini haikutokea. Unafikiri kwa nini Alex?
Mi jambo la kwanza naweza nikasema kwamba nchi nyingi za Afrika kwanza matarajio walivyokuwa wanaweka matarajio kwamba kutakuwa na vifo vingi, nafikiri na nchi nyingi za Afrika kama unavyofahamu, watu wengi, kwa mfano mimi nilikuwa nafuatilia ripoti za kiuandishi, kuna mataifa kadha wa kadha ya Afrika yaliingia kwanza katika kumweka Mungu namba moja, yani sala. Kwa hiyo kwa imani Mwenyezi Mungu nafikiri kwa namna moja ama nyingine ameweza kunusuru. Kwa sababu hata ukiangalia hayo masharti yaliyowekwa kwamba kaa umbali mita 1, vaa barakoa, osha mikono yako kwa sabuni na maji tiririka, ni miongoni mwa masharti ambayo yapo kwenye Biblia takatifu yalitolewa na Mwenyezi Mungu wakati huo kwa ajili ya wanadamu katika maradhi ya staili ya hiyo hiyo. Kwa hiyo utaweza kukuta kwamba hata hizo masharti ambayo tunayo sasa hivi ukiyafuatilia kwenye Biblia, bahati mbaya tu sikuchukua mistari ile ya kuweza kunakili, lakini ukienda kusoma kwenye Biblia utaona haya masharti yapo kutokana na magonjwa ya staili kama hiyo yalikuwepo miaka hiyo. Sasa Waafrika walistuka na kuanza kumtanguliza Mungu, baadhi ya nchi ambazo naweza nikaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na sala na maombi hali ilikuwa nzuri, hali imekuwa nzuri. Sasa jambo la pili ni kwamba Waafrika kulingana na mfumo ambao nimetangulia kuzungumza wa maisha yetu, mtu anaishi kwa kibaba, maanake ukimwambia abaki nyumbani huyo unamtafutia afe. Kwa hiyo watu wakaweka ile hofu, wakaitoa hofu na wakaamua kuendelea kumtanguliza Mungu, lakini kujituma kufanya kazi. Matokeo yake ndio hayo, ripoti za wazungu wakaona kwamba jamaa wanazidi kusurvive. Kwa hiyo mambo yakawa mazuri, lakini nafikiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini pia watu ile ya kusalia nyumbani kwa kipato kwamba sina uhakika wa kuishi nikiwa nyumbani, lakini pia hata nchi zenyewe za Kiafrika hazikuweza kuwasalisha watu nyumbani wabaki majumbani na kuwahudumia zile huduma msingi za kijamii. Lakini hiyo imeweza kuwa ni njia mojawapo. Lakini pia niongeze kitu kidogo. Mi nafikiri japo mi sio mtaalamu, lakini miili yani kimaumbile, kimaumbile ya binadamu wa Afrika wanatajwa kwamba ni watu wenye uwezo mkubwa wa kuhimili kwenye vitu mazingira magumu magumu, na ndio maana inawezekana kwa namna moja ama nyingine Sina utafiti lakini imeweza kutuvusha
kwamba Waafrika wenyewe ni sugu kwa maradhi kutoka, lakini hapa inakuja takwimu kwamba kuelekea mwishoni mwa mwaka jana, takwimu zilizokuwa zinatolewa, Afrika ambayo ina watu kama bilioni 1 hivi na ushehe na zaidi kidogo, ilikuwa na wagonjwa milioni 1.5 waliokuwa wameripotiwa kwamba hawa sasa wana virusi vya corona, lakini vifo vilikuwa 37,000 tu kuelekea mwishoni mwa mwaka jana. Lakini ukilinganisha Amerika ambao vifo vilikuwa zaidi ya nusu milioni, wakati Ulaya vilikuwa vimeshafikia 230,000 na Asia vilikuwa 205,000. Kwa ukicheki hizi takwimu unaona kwamba Afrika iliyokuwa inazungumziwa kwa upande huo kuwa na madhara zaidi haikutokea. Mr. Makunga,
Kwa kawaida watu
unakubaliana na ile kwamba Afrika ni sugu wa maradhi?
Nusu nusu.
Nusu nusu.
Nakubaliana nusu nusu. Na kwa kawaida mtu anapotoa tathmini ya kwamba huo ugonjwa unaweza ukaathiri namna kiasi fulani mahala fulani, anaangalia huduma za kiafya zilizo katika eneo lile. Kwa mfano mwanzoni pale wakati corona hiyo COVID-19 inaanza, nilisoma makala fulani ambayo ilikuwa inazungumza kwamba Marekani haitakuwa na tatizo kwa sababu ina facilities, ina vifaa vya kuweza kuwahudumia hao wagonjwa wa COVID. Lakini sasa hivi ni kinyume chake. Mimi nilikuwa nataka kusema Afrika umesema kwamba tuna mpaka sasa kuna wagonjwa milioni 1 mpaka mwishoni mwa mwaka jana.
Kuelekea mwishoni mwa Jana na nusu.
Mwaka jana milioni 1. Lakini mimi nilikuwa nataka ni tuzilinganishe na takwimu za dunia, alafu ndo tutapata picha hiyo ambayo ilikuwa unazungumzia kwamba Afrika walikuwa wanategemea wagonjwa wengi lakini hawakuwa wengi. Ni kwamba cases, matukio ya wagonjwa wa corona ambayo zimekuwa reported kwenye mahospitali duniani ni kesi milioni 121 na ushe. Zile kesi ambazo watu wamefika hospitali kwa ajili ya kutibiwa ni milioni 100 na ushe. Ile ni milioni 121 zile kesi ambazo zimekuwa reported kwamba watu wamepata ugonjwa huu. Lakini zile ambazo zimefika kwenye hospitali, kwenye mahospitali mbalimbali duniani zilikuwa ni kesi mpaka leo tunavyozungumza, kwa sababu hizo data nimeziangalia leo hii, mpaka leo tunavyozungumza ni kesi milioni 100. Kati ya hizo kesi milioni 100, 97,000, milioni 97, sorry, wamepona. Milioni 2.5, karibu milioni 3 wamekufa. Kwa hiyo ni kama waliokufa ni 3%, waliopona ni 97%. Unaona? Kwa hiyo kama Afrika kesi zilizokuwa reported zilikuwa ni milioni 1, ina maana kweli huo ugonjwa hauja attack Afrika kwa kiwango ambacho nchi zingine zimekuwa attacked, kwa mfano kama Latin America, Ulaya, Amerika Kaskazini na kwingineko.
Lakini kuna jambo moja kabla hatujaenda mapumziko, kwamba wanasema Afrika ni taifa kijana. Wanasema karibu 3% tu ya Waafrika ndio wana umri wa zaidi ya miaka 65.
60.
Lakini wengi kama median age, wengi umri wa wastani katika bara la Afrika ni miaka 19. Na kama dhana ni kwamba ugonjwa huu unaathiri wenye umri zaidi ya miaka 60, maana ni 3% tu ya Waafrika wanaweza kuwa wanadhurika. Na pengine 3% tu ndio hiyo inayokuja kwenye hiyo 3% iliyokuwa unaisema. Na asante sana mtazamaji, na wakati huu tunakwenda mapumziko, na kumbuka kwamba unaangalia Hali Halisi kutoka hapa Tumaini TV, na mimi ni Paul Mabuga.